Lakini pia kuna watu ambao unakuta wao kwenye mifuko wao wanachangiwa na serikali moja kwa moja. Kwenye utaratibu wa mifuko, na ndio nakuja hoja ya kwamba ni ngumu sana kusema uchukue na 100%, kwa sababu wakati unapeleka wewe kiasi fulani kwenye mfuko, unakata kwenye mshahara, serikali nayo inaweka top up. Simenipata? Kuna wajibu wa watu hawa wawili. Wewe unachangia, serikali nayo inatakiwa ikuchangie.
Okay.
Sasa ina maana unaposema unataka asilimia zote, sasa serikali nayo inasema na mimi mbona nimekuchangia wakati tunafanya kazi?
Oh.
Si umeelewa? Usidhani kwamba ile hela unayochukua ni ya kwako peke yako.
Sasa wakati wanafanya labda tumpe elimu na huyu kijana naye ajue kwamba hata sekta binafsi
Eh.
Na mwajiri anaweka.
unachochangia na mwajiri naye anakuchangia.
Sasa hao waajiri wanachangia?
Kwa hiyo chukua hiyo elimu.
Wanachangia. Na kwa
Mimi mwajiri wangu anachangia.
Eh?
Mimi mwajiri wangu anachangia.
Kwa
mfano hapa nakupa mfano. Mimi hapa nina app ya na PSSF wana app kabisa.
Ndio.
Huu ni mfano.
Ndio.
Mimi nachangia.
Ndio.
Sawa? Na mwajiri wangu huyu hapa anachangia.
Kwa hiyo unaona kuna kile ambacho anakichangia.
Tena mimi hapa na sasa hivi kwa watu ambao wakichukua ile app ya PSSF,
Jina lako na
ukiingiza nani check number, unaona michango yako. Kwa mfano mimi hapa naona mwajiri wangu amechangia mpaka mwezi Februari.
bwana we
Sawa? Na nikipiga mahesabu ya mwajiri alichonichangia kinazidi kila ambacho mimi nimechangia.
Ali Mohamed ndo unaangalia kwa huko. Naona kama unatafuta huko
Kwa hiyo unakuta kwenye statement unakuta kinazidi kile ambacho mimi nimechangia. Kwa hiyo mimi nikipiga mahesabu nikijaribu kuangalia kiasi alichonichangia mwajiri ni mara mbili,
Nichangia ndio.
ya ulichoweka wewe.
karibia mara mbili, haifiki mara mbili ya nilichoweka mimi.
Ya ulichoweka wewe.
Kwa hiyo pale unaposema kwamba labda unataka uchukue yote, huyu naye aliyekuchangia mwajiri ana haki ya kusema bwana, sasa mbona unataka kuchukua mpaka cha kwangu vyote? Kwa sababu na yeye pia anachangia, anajua katika uendelevu wa ule mfuko, na yeye pia amechangia kwenye uendelevu wa ule mfuko
Una mchango wake ya
Aha.
ili mfuko uweze kuendelea.
kwenda mbele. Sawa.
Sawa.
Sasa kauli mbiu inasema nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha.
Tunaona pia mfumuko wa bei sasa hivi. Huyu mtumishi wa umma usisahau, katika watu ambao wanalipa kodi kubwa unaweza kukuta ni watumishi wa umma. Kwa maana ya kwamba mtumishi wa umma analipa kitu kinaitwa PAYE, pay as you earn.
UN.
Lipa kadri unavyopata. Kadri unapopata mshahara mkubwa zaidi unalipa PAYE.
Ndio unavyolipa.
Yaani kuna mtu PAYE yake ndio mshahara wa mtu mwingine pia. Kwa hiyo unapolipa PAYE, sisi tunalipa kodi zaidi. Alafu tukirudi huku mtaani tunakutana na wengine ambao sio watumishi wa umma, wakienda kununua bidhaa tunalipa kodi.
Hapo ndo nilipotaka kuuliza mimi. Sasa hii tumeona kwa wafanyakazi na watumishi ongezeko la hawa ambao sio waajiriwa wao, kauli mbiu hii inawanufaishaje?
Yeah. Mishahara.
Sasa wao inakuwa iwahusu kwa sababu hii ni wafanyakazi.
Sasa manake tukizungumzia ugumu wa maisha sio kwa wafanyakazi tu.
Wao nao wana siku yao watakayozungumzia, ila kwa sasa hivi
Lakini sasa mimi
Siku gani sasa?
tunaangalia maslahi yetu.
nataka nikupe muunganiko uliopo.
Ndio ni
Unaponiongeza mimi mshahara, umeongeza na uwezo wa kutumia. Umeongeza mimi nije kununua kwenye duka lako.
ndio.
Ninunue bidhaa nyingi zaidi. Wewe ambaye hufanyi kazi, unatengeneza biashara zaidi. Unaponikata mimi unaongeza mshahara, hii PAYE, pay as you earn, inaongezeka kodi. Ninapolipa kodi napata fedha ya kutengeneza barabara. Tunaongeza fedha ya bajeti ya serikali. Kwa hiyo unaweza ukajihisi kwamba eti mfanyakazi wa umma ana enjoy sana. Baadaye unagundua kwamba haenjoy chochote zaidi, anachangia kikubwa sana kwenye nani, kwenye maendeleo ya nchi. Kwa sababu kodi anayolipa, na kibaya zaidi sisi kodi yetu hamna mjadala wa kulipa. Wewe ukienda si unaweza ukakadiria, kwa mfano unafanya biashara, unaenda kukadiriwa TRA. Sisi hatuna kukadiriwa, iko moja kwa moja kwenye mshahara na unaona kwenye ile salary slip kwamba imekatwa. Kwa hiyo hauna uwezo wa kusema kwamba nikajadiliane na serikali wanipunguzie kodi, kwa sababu kadri unapoongeza mshahara na kodi nayo inaongezeka.
Na ndio inavyoongeza. Kwa hiyo mnakatwa tu nyie.
Inakatwa tu na inaongezeka. Na kila mwisho wa mwezi lazima PAYE itaingia, kwa sababu anayetoa mshahara si ni serikali.
Na wewe lazima ukatwe.
Kwa hiyo anazuia chake, anazuia chake. Anazuia chake, anakupa cha kwako.
Poleni sana wafanyakazi kwa kukatwa.
Tunashukuru. Kwa hiyo
Ni wafanyakazi wote tunaokatwa pay as you earn. Tuendelee.
Okay.
nadhani na nyie kwenye sekta binafsi ipo.
Tunakatwa wote. Yaani hakuna kitu kinachofanyika, ni kwa wote.
Kwa tunakatwa tu.
Kuko dunia gani?
Kwa sisi tunakatwa tu.
Kesho hebu andamana Mei Mosi na kuhusu sana.
Kwa sisi tunakatwa tu.
Tumalize na la mwisho sasa, labda matarajio yenu kwa kweli ni kesho. Matarajio yenu kwa kesho ni yapi kwa kauli ya Rais Samia kesho? Maana Rais Samia ndio mwajiri namba moja, na kesho tunatarajia ndio atakayekuwa mgeni rasmi kutuongoza wafanyakazi katika sherehe zetu hizi za Mei Mosi ambazo kitaifa zinafanyika pale mkoani Arusha. Na Bwana Baradyana, matarajio?
Sisi matarajio yetu kama tunavyosema kwamba serikali ni sikivu, basi serikali itasikia kilio cha wafanyakazi, kwa sababu Kadri inavyoongeza mishahara tumesema inaboresha maisha ya mfanyakazi, lakini pia inaboresha maisha ya wategemezi wa wafanyakazi, inaboresha maisha ya watu ambao wana mahusiano hata yasiyo moja kwa moja na huyu mfanyakazi. Nimesema wafanyabiashara na watu wengine. Sasa hivi unaona mshahara ukipanda tu mwenye nyumba anapandisha kodi. Si tayari nayo hiyo tayari unaona kuna mahusiano makubwa tu. Zile bidhaa nazo zinapanda. Lakini pia mfumuko wa bei umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo inasaidia pia na wafanyakazi pali na kulipa kodi kubwa basi waweze kunufaika. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mama atasikia kilio hiki, na sababu serikali ni sikivu na pia ataweza kukifanyia kazi. Sasa kwenye kiwango hapo sasa ndio inakuwa changamoto. Unajua siku za Mei Mosi wafanyakazi huwa kuna Mei Mosi inakuwa sehemu fulani yuko Mheshimiwa Rais, lakini sehemu nyingine hayupo. Yaani mnakuwa uwanjani ila mnasikiliza redio.
Okay.
Unakuta mfanyakazi ukifika muda wa mama kuhutubia kila mtu ametulia anasikiliza.
Kwa sasa hivi swala la kupandishwa vyeo na madaraja kwenu sio tatizo kabisa.
Kwa kiuhalisia katika kipindi hiki nadhani kwenye swala la kupandishwa vyeo na madaraja kwa taasisi zetu sisi za elimu ya juu kwa tujapata changamoto nyingi.
Sasa hivi issue ni mshahara.
Tunaona kama vile mambo yanakwenda. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba watu wapandishwe, labda michakato tu ya upandishaji. Lakini kiukweli ni kwamba sasa hivi hakuna kusema kwamba watu ni ngumu. Yapo maeneo yanaweza kawepo, lakini tunashuhudia maeneo mbalimbali watu wanapandishwa vyeo kulingana na sifa zile wanazokuwa nazo. Panda madaraja kulingana na
Kwa hiyo daraja likipanda na mkuruju unapanda pia kwa wakati huo huo.
likipanda na wewe unapanda.
Ndio iko hivyo.
Inaweza ikachukua
Hakuna umepandishwa daraja afu fedha bado iko ile ile.
sasa inaweza ikachukua muda kwa sababu ni hatua. Mambo ya utumishi wa umma si hatua kuwasilisha nyaraka, vithibitisho na nini na nini. Inaweza ikachukua muda, lakini mwisho wa siku baadaye mtu anapanda. Na
Okay.
Sasa kesho mnaandamana wapi?
kuna watu walishaathirika. Kwa mfano kwa sasa itafanyika kitaifa Arusha.
Arusha ndio.
Lakini sasa katika kila mkoa pia wanaandaa maandamano. Kwa hiyo sisi kama Dodoma huwa tunaandamana kuanzia CBE pale asubuhi, utawakuta vyama vya wafanyakazi vingi tu pale, mtatukuta pale na matisheti yetu, na sisi UDOM THTU tawi la UDOM mtatukuta pale tuko na t-shirt zetu, na kwa sisi
Naelekea uwanja wa Jamhuri.
Na
tutaenda wa Jamhuri. Lakini sisi UDOM pia baada ya hapo jioni tunakuwa na sherehe kujipongeza wafanyakazi kwamba pamoja na changamoto zote tunazopitia, sio kwamba tuna furaha sana, lakini pamoja na changamoto basi ile kuwa pamoja na umoja wetu ni muhimu zaidi katika kutumikia wananchi.
kujipongeza sasa. Okay.
Kwa hiyo najitahidi jioni basi tunapata pata kasoda kidogo na chakula. Na nyie tunawakaribisha pia wafanyakazi kwenye
Kwenye maandamano hatuwezi kukaribia.
Lakini kwenye masuala ya kujilambwasa, ndugu yangu ana maneno yake anasema kujilambwasa.
Soda tutakuwepo. Kwenye kujilambwasa tutakuwa pamoja. Tutainama
Sio
Basi tutakuwepo.
tutakuwa.
tuandamane pamoja kwanza, ili tuandamane pamoja.
Andamaneni tu. Nyie andamaneni.
Kwenye kuandamana tuko pamoja lakini sio wamoja.
Sisi kauli mbiu yetu ndio sisi tunasema tuandamane pamoja, alafu jioni tukutane kufurahia
Kwenye
Tuandamane
pamoja.
kuandamana tutakuwa pamoja lakini sio wamoja.
pamoja, jioni tutakuwa pamoja. Jamani, kauli mbiu yetu ni nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha.
Ndio.
Wafanyakazi solidarity.
Forever.
Forever.
Basi na mimi niwatakie heri ya Mei Mosi in advance.
Au tujitakie.
Asante. Na nyie pia mjitakie, maana ni siku ya wafanyakazi.
Wote.
Mbona unajitoa?
Na sisi nimewatakia wenzangu kwa sababu
Okay.
Na baada ya hapo basi tuendelee kuchapa kazi, kwa sababu mwisho wa siku ndo majukumu yetu.
jamani, ya kabisa kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Haya, kazi iendelee, tuendelee kuwatumikia Watanzania pamoja na changamoto zetu zilizopo.
Hapo hatuchoki.
Maisha hayakosi changamoto, ila tuendelee
Hapo hatuchoki, kazi iendelee.
Kabisa kazi iendelee bila kuchoka.
kuwajibika, kazi ziendelee bila kuchoka.
Bila kuchoka. Kazi iendelee bila kuchoka.
Kabisa. Na kile tunachopata tukitumie pia kuboresha afya zetu.
Tuendelee kuwa pamoja na wamoja.
Maana kazi nzuri inatokana na mwili wenye afya pia.
Afya. Hapo sasa hilo neno.
Kwa mambo ya afya pia lazima tuzingatie.
Hilo neno hilo.
Tunazungumzia mfanya kazi pamoja na kufanya kazi unahitaji kuboresha afya zako. Ndio maana unaona pia tuna changamoto kwenye mambo ya bima ya afya na nini, lakini nayo tumeiandikia bima ya afya.
Okay.
Kwa maana kwamba mbali na kuongeza maslahi, huyu mfanyakazi hali ya kiafya lazima awe na afya nzuri katika utumishi wake wa umma.
Okay. Ndio.
Ajali ya afya sasa hivi tunaona tuna maradhi yasiyoambukiza, Mapresha manini yanazidi kuongezeka na visukari kutokana na mfumo wetu wa maisha. Kwa kama watumishi pia na wafanyakazi tuna wajibu pia wa kulinda afya zetu kwa kufanya mazoezi, kufanya matibabu ya mara kwa mara ili basi tuweze kuendelea kuitumikia jamii tukiwa na afya njema.
Oh. Asante.
Mimi nikushukuru sana Bwana Baradiana. Karibu tena wakati mwingine, karibu sana.
Asanteni sana. Asante sana na solidarity.
Forever
Forever.
Mshikamano daima.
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 Asanteni sana Radio FM na tuko pamoja.
Asante sana.